Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza na mimi napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi kuchangia mswada huu wa sheria ya kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi ambao umewasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Na katika hili nichukue pia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa uwasilishaji wake mzuri wa mswada huu, lakini na bajeti ya serikali kwa ujumla wake, licha ya heka heka nyingi za ibada ambazo alienda kufanya kule Saudi Arabia. Sisi tunaendelea kumwombea dua, Mwenyezi Mungu amjaalie hija yake iwe mabrur wa dhanban maghfur wa sa'ya mashkur inshallah. Na nadhani ndio maana karudi, bajeti hii haikupata mtikisiko mkubwa mpaka leo hii ambapo tumekuwa tumefika. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sitachukua muda wako mwingi, ila kuna maeneo ambayo nilisema na mimi nichangie kwa nia ya kutoa ufafanuzi kwa nia njema kabisa ambayo waheshimiwa wajumbe wamechangia, hasa ambao wao moja kwa moja wanahusiana na kamati, na mimi nitajielekeza zaidi katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni ile sehemu ya 9 ambayo Mheshimiwa Mrembo ameizungumza, na kwa kweli hii inazungumzia marekebisho ya sheria ya uwekezaji Zanzibar, sheria namba 10 ya mwaka 2023. Amechambua vizuri sana kwa namna gani ambavyo kifungu hichi kimeandikwa, na hakuwa na wasiwasi na crafting na drafting ambayo imefanyika, lakini ile context ambayo majibu yake mazuri sana yametolewa na Mheshimiwa Bakari, kwa nini serikali imekuja na proposal ya kwamba baraza lako tukufu liridhie marekebisho haya ya sheria na zaidi katika kusimamia vyema uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nitakopa maneno ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliposema, Mungu amrahamu, aliposema utakapofungua dirisha upate upepo, basi pia wataingia na wadudu wengine ambao wabaya. Lakini kama haitoshi, wanasema msemo mmoja wa Kiingereza, not only Middle East, even in England you can find a horse. Hii mapendekezo haya ambayo tunayatoa ni kuchukua tahadhari kwa huku ambako tunaelekea, lakini kwa kuhakikisha serikali inapata mapato yake stahiki. Ndio maana tumekuja na pendekezo hili. Na wawekezaji wetu ni watu waelewa sana na wamekuwa abide na sheria zetu. Ni wazi kwamba hizi tulioweka ni kwa wale ambao hawana nia njema ya uwekezaji, lakini hawana nia njema ya kuhakikisha kwamba serikali inapata mapato yake. Kwa hiyo hivi kilivyoandikwa ina involve mahakama, bila shaka huko ndiko ambako haki itapatikana, na kama hana hatia ataendelea na hatua nyingine kama ambavyo mwekezaji mwingine anaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilisema nilitolea ufafanuzi ni lile linalohusiana na legal notice ambalo Mheshimiwa Ali Mrembo amelizungumza akiomba baada ya kuwa gazetted basi ziletwe hapa. Nadhani Mheshimiwa, kwa experience yangu ya miaka huwa 6, tunapokuja na mswada huu wa sheria ya kutoza kodi, mara nyingi kuna two sides of a coin. Tunakuja na marekebisho ya sheria, na kwa sababu hayo yanataka baraza lako tukufu lipitishe, lakini kuna maeneo mengine ambayo hayaonekani humu yanakuwa yanapita katika mfumo wa legal notice. Na kwa nini legal notice? Sio kwamba ni kificho, hapana, lakini ni kwa sababu baraza lako tukufu limekasimu madaraka haya kwa waziri husika, na ina maana kama baraza limeshasema hivyo, huyo waziri ndo tumeshampa. Sasa huwezi kumpa in a right hand then you take it to the left hand.
Lazima umpe kamili atekeleze vile ambavyo inapaswa, nayo mambo yafuate taratibu kama ambavyo legal notice mpaka kutangazwa. Kwa nadhani ni vyema kwa yale ambayo maeneo ambayo yanataka kwenda katika mfumo wa legal notice tuachie utaratibu ulivyo, na kama ambavyo siku moja niliwahi kusema, kwa nini tunakuja na mfumo wa kukasimu madaraka? Kipindi cha baraza ni very limited, lakini pia kuna issue za technicalities hatuwezi kuzileta hapa. Ndio maana tunakasimu kwa hawa ambao tunawapa wafanye kwa niaba ya baraza. Tunaweza kuangalia tutakapoona kwamba wao wana abuse, tutarudi tena hapa kusema kwamba maelekezo au nguvu hiyo tuliokupa sasa tutaitekeleza wenyewe. Kwa hiyo as of now hizi legal notices nyingi mara nyingi ni power granted by the house, na tukishakuwa tumempa si vyema sana ku question, na ni public document. Tukisha igazeti, maneno ya mzee Karume ni public document, mtu yeyote ataweza kuiona na ataweza kuipitia. Kama kuna absurdity yoyote, bila shaka itakuwa question kwa mujibu wa njia ambazo zinatumika. La mwisho mheshimiwa, ni lile ambalo Mheshimiwa Mrembo amelizungumza nalo zuri kabisa kuhusiana na miswada hii ambayo tunaileta kwa versions mbili, versions ya Kiswahili lakini pia kuna version ya Kiingereza. Nadhani leo kazungumza kitu muhimu sana na ambacho ningependa kiti chako mheshimiwa ikichukue kwa uzito mkubwa, kwa sababu hoja ya Mheshimiwa Mrembo ina rely kwenye kifungu cha 87 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84, lakini pia ina rely au hicho kifungu kikawa substantiated na kanuni ya 25 ya kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa, nadhani muda wangu mzuri tu na bado utaniruhusu, ningependa nisome hivyo vifungu vilivyo ili kujenga hoja ya huko ambako nataka kuelekea. Mheshimiwa Makamu Naibu Spika, kifungu cha 87 cha katiba kinasema 87(1), bila kuathiri kifungu hiki, lugha rasmi ya Baraza la Wawakilishi itakuwa ni Kiswahili. 87(2), kila mswada pamoja na vijalizo vilivyofuatana na mswada, koma, kila sheria inayotungwa na baraza, koma, kila sheria ya msingi na sheria inayopendekezwa chini ya chombo cha sheria na baraza, koma, maafikiano yote ya kifedha na nyaraka zote kuhusiana na kila sheria halisi au inayopendekezwa, koma, kusahihishwa au inayoendelea itaandikwa kwa lugha ya Kiswahili na ikihitajika kwa lugha ya Kiingereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, hicho ndicho kifungu cha 87 cha katiba. Sasa nakuja kwenye kanuni za kudumu za Baraza la Wawakilishi, kanuni ya 25 kinasema, na naomba kukoti: majadiliano, koma, nyaraka na shughuli za baraza zitaendeshwa kwa lugha ya Kiswahili na ikihitajika kwa lugha ya Kiingereza. Hizi ndizo instruments mbili nilitaka nizisome leo ili baraza lako na kiti chako kione haja ambayo serikali tayari imeshaiona. Nayo ni nini? Tukisoma hii katiba lakini pia kanuni, miswada yote inatakiwa iletwe kwa lugha ya Kiswahili na sio version mbili, na sio version mbili. Tuangalie tena hili neno na ikihitajika kwenye katiba au ikihitajika kwenye kanuni, ina maudhui mamoja ambayo instrument zetu hizi mbili zilikusudia, kwamba wakati mwingine kuna mswada kuandikika kwake kwa Kiswahili ni mgumu, kwenye hizo technicalities hizo ndio tuletewe au tulete version ya Kiingereza hapa Baraza la Wawakilishi. Kinyume chake, kwa zinazotafsirika zote ni kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba hili leo nilisema niliseme kwa upana, kiti chako hicho kiangalie na kitoe mwongozo ambao utakokuwa sahihi ili turely na katiba na kanuni zake, lakini wakati huo huo Kuondoa mgongano baina ya version mbili za sheria na kuleta wepesi wa utekelezaji wa hizi sheria. Na tukumbuke sisi sio wapya, hata Bunge la Jamhuri ya Muungano ndivyo ambavyo wanafanya, na kuna utaratibu wake namna gani version ya Kiingereza inapatikana. Kwa hiyo nilisema niseme hayo, na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tunaunga mkono hoja hii ya serikali kwa 100%. Asante sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa ufafanuzi huo, na tunakupongeza pia. Hii ndio maana ya Baraza la Wawakilishi, kitaratibu kuweko na mwanasheria mkuu ndani ya baraza hili, na kama spika ama kiti changu kama ulivyosema kitoe mwongozo, ina maana kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, watunga sheria pamoja na wanasheria pamoja na watumiaji wa sheria. Kwa hiyo mwongozo huu nadhani kwa kiti na ofisi ya spika, basi mtakaa pamoja tuone namna gani tunaenda kuweka au kuondoa ikiwa kuna changamoto yoyote katika utungwaji wetu wa sheria na kanuni zetu. Na bahati nzuri tunakuwa tukifanya kazi pamoja na ofisi yako Mwanasheria Mkuu na maafisa mbalimbali na wanasheria katika eneo hili. Waheshimiwa wajumbe, niendelee kukushukuru pia Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa ufafanuzi. Sasa naomba nimwite Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia nawashukuru wachangiaji watatu waliosimama akiwemo Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na naomba nirespondi ifuatavyo. Mheshimiwa kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa bajeti ambaye katika mchango huu alichangia kama ni mwakilishi halali tena, kwa sababu aliwasilisha mchango wake kama mwenyekiti wa kamati. Niseme kwa jumla yake tumeupokea, lakini pia akaamua kuwasilisha maoni yake katika utaratibu wa kuwa kama mjumbe wa baraza lako la wawakilishi. Nimshukuru, na alizungumzia kifungu cha 13, lakini kwa maana ya mabadiliko ya kifungu namba 65 kuhusu utofauti wa tarehe za kulipa ama za kufanya upasishaji pamoja na shughuli nyingine ambazo zinahitajika kwa pamoja. Ni kwamba tunafahamu kwamba mabadiliko yoyote huwa yanahitaji kwanza kipindi ambacho huwa tunaita transition ama kipindi cha mpito. Kipindi chochote cha mpito mara nyingi sana unaweza kukatokea kidogo changamoto, mishappens za hapa na pale. Kwa maana hiyo ofisi yangu inalijua hilo, na katika kulijua hilo sisi wenyewe internally tunakuja na mawazo kwamba ama proposal ya kwamba kwa yule ambaye atakuwa amefikia pengine tarehe yake inafikia tarehe 31 tofauti na ile ya kufanya mambo mengine kama kulipa kodi nyingine, basi tunachokifanya ni kwamba tutashauri badala ya kwanza kulipa kwa mwaka mmoja, labda aanze kwanza kulipa kwa kile kipindi kilichobaki ili tuweze kuharmonize na zile kodi nyingine. Kwa lugha hii maana yake Hatutarajii kwamba zitatokea ile mgongano ambao tulikuwa tunaufanyia mashaka. Kwa hiyo nadhani hii, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wajumbe, pamoja na aliyeshauri hili, kwa upande wetu sisi tulikuwa tumejipanga katika utaratibu huo, na natumai pengine tutafikiria zaidi ili kuweza kumpunguzia mzigo mwananchi katika zoezi zima la kutekeleza hatua hii ya serikali ambayo tunakwenda kuichukua. Lakini pia alishauri kwamba misamaha yenye shaka tusiwe tunaitoa. Mheshimiwa, niseme kwamba tuna utaratibu katika kupitia misamaha ambayo tunaitoa, na sio tu msamaha wa uwekezaji, lakini misamaha yote ambayo serikali ama waziri wa fedha amepewa majukumu ama madaraka ya kuisamehe, huwa tunaifanyia kazi ya ziada. Kazi ya ziada hiyo sio tu inafanywa kabla ya kutoa msamaha, lakini hata katika kufuatilia baada ya msamaha, vipi waliopewa msamaha wanatumia msamaha huu. Kwa hiyo ni jukumu letu, lakini tunapokea ushauri wa kuendelea kuwa makini katika kufanya scrutinization ili tuhakikishe kwamba tusije tukakosea ama tukatoka nje ya malengo yetu. Kwanza kuhakikisha kwamba tunapata mapato kutokana na yani tunapata faida kutokana na misamaha hii tunayoitoa, lakini as much as we can kupunguza misamaha ambayo haina tija kwa upande wa serikali. Na labda nitoe tu clarification, maana ulitaka kuulizia kuhusu retrospectority ya utoaji kwamba misamaha hii itarudi nyuma ama vipi. Lengo la sheria, lengo la mabadiliko haya litagusa tu ile bidhaa ama huduma ambayo ilipewa msamaha na sio vinginevyo, kwa sababu ile ndiyo hoja kwetu tuliyokuwa nayo kwenye meza yetu. Kwa hiyo tutaangalia ule msamaha kama umeabuse msamaha ule ulio abuse ambao ulipewa msamaha kwa wakati huo, ndio utaweza kufanya kazi. Lakini mkazungumza kipengele cha tatu kwamba baada ya hapo inakuwaje? Tunapoweka hizi strong measures serikali, ni kwamba tayari tumeshaumwa na nyoka. Na ukiumwa na nyoka ukiona uzi tu unaweza ukashtuka. Lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na compliance katika kutekeleza measures hizi, na kwamba lengo letu ni kurejesha nidhamu katika ulipaji kodi, lakini nidhamu katika utekelezaji wa yale ambayo tunaruhusiwa kufanya kama wasamehewa wa kodi na kadhalika. Kwa hiyo hili tunaliangalia na kama ulivyoshauri, lakini kumbukwe kwamba tunataka kuwa very strong kwenye hili. Tukiwa loose kidogo, maana yake watu watapata sababu ya kuwa kutengeneza loopholes ya kuweza kukwepa. Lakini kwa upande wa mwajiri pia tunafanya haya kwa sababu waajiri walio wengi hawatekelezi wajibu wao. Imekuwa ni mazoea kwa waajiri, baadhi ya waajiri kupita katika hii business as usual. Hatutaki kuona kwamba taarifa hizi za wafanyakazi, jambo la kawaida tu, routine ya kila siku, basi pia mwajiri anashindwa kuzitoa, anashindwa kudisplay kile ambacho anatakiwa kudisplay kama ni ushahidi kama yeye ni mlipa kodi na kadhalika. Kwa hiyo lengo letu sio kumuumiza mtu, lengo letu ni kwamba huyu mtu afate matakwa na Na utaratibu wa kisheria. Swala la version ya Kiswahili, Kiingereza na kadhalika, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu nimshukuru sana, amelitolea ufafanuzi na nisingependa kuharibu ladha ya ufafanuzi mzuri ambao wameutoa. Ningeomba tu ukae kwenye rekodi kama ndiyo response ya serikali katika swala hili. Mheshimiwa Bakari Hamadi naye nikushukuru sana kwa pongezi, na kwa bahati nzuri tumekuwa nawe katika kamati pia, lakini ikakupendeza pia kwamba kutoa mchango wako binafsi kama mjumbe wa baraza. Nikushukuru sana, na kwa niaba ya wote ambao umewafikishia hizi pongezi, akiwemo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kwamba pongezi hizi zimefika na bila shaka ni pongezi ambazo anastahili kupewa. Kila mmoja wetu anafahamu fika nini kiongozi wetu huyu amekuwa akituongoza katika kuendesha gurudumu letu hili la serikali. Umeomba kwamba tuhakikishe tunasimamia katika utekelezaji wa haya tunayoyapendekeza na kuahidi kwamba tutaendelea kusimamia kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba tunatekeleza wajibu wetu huo wa kisheria, lakini pia hata ni wa kikatiba. Mheshimiwa Bakari, pia ulizungumzia swala la shukrani zako kwa kupunguza kiwango cha SDL. Tunashukuru, na kama tulivyoeleza huko mwanzo, lengo letu ni kumpunguzia mzigo mtaalamu, lakini pia mwajiri katika sekta hizi za kitaalamu. Nalo pia nililiweka sawa, linafanana kabisa na lile ambalo nililijibu lililopita kwa Mheshimiwa Mrembo kuhusiana na kifungu chetu cha 1365. Basi naomba nalo likae kwenye rekodi kama ambavyo nilimjibu Mheshimiwa Mrembo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni matumaini yangu ni kwamba nimeweza angalau kuyatendea haki haya ambayo waheshimiwa wajumbe wametaka kupata ufafanuzi. Basi baada ya hapo sasa naomba Mheshimiwa kuwasilisha. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa. Mheshimiwa, niombe radhi, hili neno kutoa hoja na kuwasilisha linanisumbua sana mdomoni mwangu. Nikitaka kusema kutoa hoja linakuja kuwasilisha. Mheshimiwa, naomba kutoa hoja.
Asante, tunakushukuru. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Sasa naomba niwahoji wanaokubaliana na hoja, wanaokataa, wanaokubali wameshinda. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa baraza lako tukufu limepitia hotuba juu ya mabadiliko mbalimbali ya sheria za fedha, sasa naliomba baraza lako hilo likae kama kamati ili liweze kupitia kifungu hadi kifungu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha. Naomba kutoa hoja.
Kamati ya kutunga sheria.
Mtazamaji na msikilizaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, mara baada tu ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akil kujibu zile hoja ambazo zilizochangiwa na wajumbe kuhusiana na mswada ambao uliwasilishwa kuhusiana na mswada wa Sheria ya kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi na tozo na kurekebisha sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Hivi sasa tayari baraza limekaa kama kamati ya kutunga sheria, na tusikilize kamati namna ambavyo inavyofanya kazi yake.
Na kurekebisha baadhi ya sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Sehemu ya kwanza, masharti ya awali. Kifungu cha kwanza, jina fupi na kuanza kutumika.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha pili, marekebisho ya sheria mbalimbali.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya pili, marekebisho ya sheria ya usimamizi na utaratibu wa kodi namba 7 ya mwaka 2009. Kifungu cha tatu kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha nne, marekebisho ya kifungu cha 8 pamoja na marekebisho yake.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa pamoja na marekebisho yake.
Kifungu cha tano, marekebisho ya kifungu cha 9.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha sita, marekebisho ya kifungu cha 23.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha saba, marekebisho ya kifungu cha 31.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha nane, marekebisho ya kifungu cha 41.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha tisa, marekebisho ya kifungu cha 62A.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya tatu, marekebisho ya sheria ya kodi ya ongezeko la thamani namba 4 ya mwaka 1998. Kifungu cha 10 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 11, marekebisho ya kifungu cha 16 pamoja na marekebisho yake.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya nne, marekebisho ya sheria ya ushuru wa stempu namba 7 ya mwaka 2017. Kifungu cha 12 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 13, marekebisho ya kifungu cha 65 pamoja na marekebisho yake.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 14, marekebisho ya kifungu cha 77.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya tano, marekebisho ya sheria ya ushuru wa hoteli namba 1 ya mwaka 1995. Kifungu cha 15 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 16, marekebisho ya kifungu cha 3.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya sita, marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa namba 8 ya mwaka 2017. Kifungu cha 17 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 18, kufuta na kuweka badala yake kifungu cha 18.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya saba, sheria ya mafunzo ya amali namba 8 ya mwaka 2006. Kifungu cha 19 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 20, marekebisho ya kifungu cha 27.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya nane, marekebisho ya sheria ya fedha, usimamizi wa mapato ya umma namba 9 ya mwaka 2015. Kifungu cha 21 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 22, marekebisho ya kifungu cha 20A.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya tisa, marekebisho ya sheria ya uwekezaji Zanzibar namba 10 ya mwaka 2023. Kifungu cha 23 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 24, kuongeza kifungu kipya cha 26A.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Sehemu ya 10, marekebisho ya sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2005. Kifungu cha 25 kusomwa.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa.
Kifungu cha 26, marekebisho ya kifungu cha 83 pamoja na marekebisho yake.
Waheshimiwa wajumbe, kifungu kimekubaliwa pamoja na marekebisho yake.
Baraza linarudia.
Na mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, hiyo ilikuwa ni kamati ya kutunga sheria ambayo tayari imeshakamilisha kazi yake ya kupitisha vifungu kuhusiana na mswada wa sheria kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi na tozo na kurekebisha baadhi ya sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Na kumbuka mswada ambao uliwasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akil, na hivi sasa tunamsubiria mwenyekiti wa jumba amesimama ili kuweza kumpa fursa mwenyekiti wa kamati arejee katika nafasi yake ya naibu spika. Naam, tayari bila shaka Mheshimiwa naibu spika ameshakaa katika nafasi yake na tumsikilize Mheshimiwa naibu spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ilivyokuwa kamati yako ya kutunga sheria imeupitia mswada wangu kifungu kwa kifungu na kuukubali bila marekebisho. Sasa naliomba baraza lako tukufu liukubali. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, hoja imetolewa. Naomba niwahoji wanaokubaliana na hoja, wanaokataa, wanaokubali wameshinda. Katibu.
Mswada wa Sheria ya Fedha, Usimamizi wa Mapato ya Umma ya mwaka 2026 kusomwa kwa mara ya tatu.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja kuwa mswada wa sheria kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi na tozo, kurekebisha baadhi ya sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo, sasa usomwe kwa mara ya tatu.
Asante Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wajumbe, naomba niwahoji wanaokubaliana na hoja, wanaokataa, wanaokubali wameshinda. Katibu. Katibu.
Mswada wa sheria kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi na tozo na kurekebisha baadhi ya sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa taarifa kwamba mswada wa sheria kutoza kodi na kubadilisha baadhi ya kodi na tozo na kurekebisha baadhi ya sheria zinazohusiana na ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya umma na mambo mengine yanayohusiana na hayo sasa umepitishwa rasmi na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar.
Asante sana katibu, asante sana. Niwashukuru pia waheshimiwa wajumbe, lakini pia nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na makamu wa pili wa rais na watendaji wote wakiwemo mawaziri kwa kazi kubwa ambayo mnaenda kuifanya, na kipekee nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, naibu waziri wake na watendaji wote wa wizara hii. Nadhani leo kwa mujibu wa taratibu tutakuwa tumehitimisha swala zima la bajeti pamoja na sheria ambazo tumezipitisha. Tuna imani na matumaini kwamba mnaenda kufanya kazi vizuri na kwa mantiki na maono ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na changamoto zote zilizoibuka tuna imani mnaenda kuzitatua. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, mwende mkafanye kazi vizuri na kwa bidii ili wananchi wa Zanzibar na kwa taifa kwa jumla wafurahie bajeti yetu hii na mipango mizuri ya serikali. Waheshimiwa wajumbe, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kwa kuwa orodha ya shughuli zetu zote zimekamilika za leo, basi niahirishe kikao mpaka kesho saa 3 asubuhi. Asanteni sana.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, tayari Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mwanasha Hamisi Juma ameshaakhirisha kikao hichi hadi kesho saa 3 kamili za asubuhi baada ya kukamilika kwa shughuli zote ambazo zilizopangwa kufanyika leo katika mkutano huu wa tatu wa Baraza la 11 la Wawakilishi, ikiwa leo ni kikao cha 36. Nasi hatuna la ziada, mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru kwa kuweza kufuatilia matangazo haya yaliyokujia moja kwa moja kupitia shirika lako la utangazaji Zanzibar. Kumbuka tulikuwa naye fundi Maimuna Saidi. Kwa upande wa piga picha tulikuwa naye Amina Abdul Hakim, mtoto Mohamed Mkombe akishirikiana na Zainabu Hamisi. Kutoka chumba cha habari tulikuwa naye Habiba Salum pamoja na Rahima Yusuf. Mimi mtangazaji wako wa Shahaji, mwenzangu Salum Jabir, na kwa niaba ya watangazaji wenzangu Aziza Hassan na Msham Juma, kushukuru na narejesha matangazo haya moja kwa moja katika studio zetu zilizoko huko Karume House kuendelea na matangazo mengine. Kwenu studio.